Sana kwa the preacher who was here before me. Amen. Muthoni, mso wetu. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya our morning minister mwenye aliminister in the morning. We don't take it for granted. Pastor Steve and the team, God bless you all in Jesus name. Pia wewe kwa kupatikana siku ya leo, Mungu akubariki. Nasema Mungu akubariki. Kuna kitu moja najua siku ya leo, kuna mtu Mungu anaenda kubariki. Ni kama hamunielewi. Nasema kuna mtu Mungu anaenda kubadilishia maisha. Kuna mtu Mungu anaenda kuchomoka na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. I want to bring the message that I have entitled, The Season of Dryness is Over. Hallelujah. Can you help me preach to your neighbor? Mwambie, the season of dryness is over. Help me preach to your neighbor. Mwambie huyo mwingine, wachana na huyo, hubiria huyo mwingine. Is over. Hallelujah. Mwambie wakati wa kiangazi umeisha. Amen. Si unisaidie kumwambia wakati wa kiangazi umekwisha. Bwana Yesu apewe sifa. You know we are in a rainy season. There is no way Mungu anaweza tupatia mvua huko kwingine alafu kwa maisha yetu yabaki vile. Si mtu mmoja aseme nimekataa. Na kwa ibada ya siku ya leo, haijalishi mahali uko, hata ikiwa uko mahali uko caged ama umesalaudiwa na mambo ama na viji mambo, siku ya leo Mungu anachomoka na wewe ukiwa kwenye hiyo eneo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati Petro alikuwa kwa gereza, Mungu aliingia ndani ya gereza hata ikiwa walikuwa wamefunga. Bwana Yesu apewe sifa. Paul na Silas wakati walifungwa kwa gereza, the Bible says malaika wa Mungu aliwaendea pale ndani. Hata ikiwa wamekuzingira, Mungu atachomoka na wewe pale ndani. Haleluya. Danieli wakati walimrusha kwenye tundu la simba, the Bible says Mungu alimuhifadhi hapo hapo ndani. So hata ikiwa you are in a cage, you are in a cage ama you are in a room, mahali wamesema wewe hutawahi toka, kwa ibada ya leo I can guarantee you ya kwamba hapo hapo hapo. Hebu nisaidie kuambia mwenzako kwenye hiyo room, kwenye hapo wamekufungia, Mungu anachomoka na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. The season of dryness is over. Hallelujah. Nisaidie kuhubiria mwenzako. The season of dryness is over. I don't know whether I was sent to the right people, but maybe I can ask you a question. Kuna mtu mmoja ameomba Mungu na Mungu amenyamaza. Kuna ombi umeomba na umeomba sana, na umeomba ukiwa serious. Wengine tumeenda fasting, wengine tumefanya jinsi tunafikiria it is inafaa kufanywa, lakini Mungu hajatenda. Nionyeshe kwa ishara ya mkono. Oh, kuna watu. Inua tu mkono mzuri. Oh, nimeona nilitumwa kwenyu. Bwana Yesu apewe sifa. I was sent to the right people. Shangilia Bwana kwa ajili ya hiyo. Amen. Kwa wenye wanaona ni kana kwamba Mungu amekaa sana, hebu nipatie the book of Isaiah. Isaiah chapter number 42 verse 14. Isaiah chapter number 42 verse 14 to begin with. Na tutabarikiwa katika jina la Yesu. And this what says the Lord. Isaiah, Kiingereza inaweza tufurahisha zaidi. This is what says the Lord. And I want you to take this scripture as your own scripture. Amen. The Lord is saying, for a long time I have kept silent. Amen. Help me with your amen. Bwana asifiwe. I have been quiet and held myself back. But now, somebody say, but now. Hallelujah. The Lord is saying, for a very long time, Si umeteseka kwa muda? Hiyo maombi ingine umeomba kwa muda. Kuna mambo umetarajia Mungu kwa muda. This is your message this day. The message that I have for you from the Lord. The Lord is saying, for a long time I have kept silent. Kwa muda mrefu sana nimenyamaza. Unajua mtu ikiwa ni kunyamaza ananyamaza, ni kuonyesha kuwa alisikia. Simwambie mwenzako alisikia. Lakini ukitarajia jawabu, Biblia inasema kuwa Mungu alisikia lakini akaamua kunyamaza. Na anasema sio muda kidogo, lakini for a long time Lord has been silent. Amen. We go to part B. But now, somebody say, but now. I want you to say it with a great revelation. But now. I know you can do it better. Can you say, but now? Hallelujah. Now ni wakati gani? Sasa hivi. Amen. I wish you can get it the way I'm getting it. But now, like a woman in childbirth, I cried, I cry out, I gasp and pant. Jehova anatuambia siku ya leo, kama vile mwanamke akiwa ako na mimba na wakati wake wa kujifungua umefika, hivyo ndivyo Jehova anasema hatazuiliwa tena. Amen. Unajua wakati mama ako na mimba, nimehappen kushuhudia kwangu. Bwana asifiwe. Wakati anaenda kujifungua huwa hakuna kitu inaweza mzuilia. Ikiwa humpeleki anaweza hata jipeleka na miguu, maana wakati umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Na akifika pale huwa hashidilia, huwa haangalii mambo ingine yote, anatupilia mambo ingine yote, ana focus na kudeliver. Bwana Yesu apewe sifa. Huko hata ukimpelekea makeup hataweza kujipaka, maana ako na focus yake ni kudeliver mtoto. Na huyo hata wakati wa kujifungua, wakati umefika, hata ukimwambia ni kesho hawezi akagoja. Ni ukweli daktari? Nini wega tugakikonfirm maundu mamwe nyone kana ni ndonire maundu makwa muthenya ucio. Bwana asifiwe. Amen. Hawezi akazuiliwa, maana wakati wake umefika. Amen. I want to declare in this altar, your season has come. Your season has come. Hallelujah. The Lord is telling us ya kwamba for a long time he has been silent. Kwa hivyo si kumaanisha hajasikia maombi yako, no gũkira akirĩte ũguo, ndwĩre ũcio ũngĩ amenyamaza tu hivyo. But the Bible is telling us that as from now, Mungu aliona ukiteseka akanyamaza. But now, amen. Mungu aliona vile ulifutwa kazi na akanyamaza. But now, amen. Unajua now inaanza now, now, now. Si unisaidie kutafsiria mwenzako, mwambie ni right now. Aliona vile walikudhihaki, but now, amen. Aliona vile walikujadili, but now. Aliona vile wamekuchimbia hiyo kaburi, but now. Aliona vile walikuendea na hiyo biashara ndio ishe, but now. Somebody say, but now. Bwana asifiwe. Like a woman who is going for labor, anasema hawezi akazuilika. Ni lazima akuje for your rescue. Bwana Yesu apewe sifa. Our Lord is here. Ameona kutaabika kwako siku ya leo. Anasema, but now. That's why I have told you, your season of dryness is over. Hallelujah. Why don't you make it your declaration and declare with the loudest voice possible that my season of dryness is over. Somebody say that. I know you can do it better. My season, my season. One more time. Amen. Unajua wakati Mungu amesema jambo, unaweza enda hata kwa hili neno na Biblia inasema kuwa Mungu anatii neno lake hata kushinda jina lake. So in that scripture, the Bible inaongea kuhusu four Types of sources of water. Na najua kila mmoja najua atapata mahali yako kwa hii nikimalizia. Before ni finish utakuwa umepata where you need God most. Kuna four different sources of water ambayo hiyo scripture inaongea kuhusu. The first one, Boni, hebu nisome ukipost.
Amen. Verse 18.
Yes.
I will make rivers flow on dry hills.
Yes. On dry hills, I'll make rivers flow. You know, when you are talking about dry hills, ni kule juu sana kwa milima, lakini hakuna maji. Bwana Yesu apewe sifa. Who is the Bible? When the Bible is talking of the dry, dry hill, ni nani huyo Mungu anaongelesha? Ni mtu ambaye alikuwa ameinuliwa sana na Mungu, akapanda pale juu, lakini wakati alifika juu kukakauka. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is telling us this day, anajua uko pale juu, and in that high hill ama desolate heights, some other versions zinasemanga kuhusu desolate, ama ni kule juu kunafaa kuwa na maji na hakuna. Amen. Unajua kuna watu walikuwa Mungu amewainua kitambo, saa hii wako pale juu, lakini wakati walifika juu walikauka. Kwa mfano, kuna mtu labda alikuwa anasaidia watu wao sana, saa hii uko pale juu na huna uwezo wa kuwasaidia. The Lord is telling us today that in desolate heights he is producing rivers. Bwana Yesu apewe sifa. Analeta mito kule juu sana. Mtu ambaye ameinuliwa. Ushaikutana na mtu anakwambia vile unakaa unaweza nitafutia kama 100,000, lakini ukijiangalia hata fare ni ya kuja kanisa ni kukopa ulikopa. Yaani uko pale juu lakini hauna matumaini, umekaukiwa ukiwa pale juu. The Bible is telling us ya kwamba wale wako kule juu na hawana maji, Mungu anaenda kuchipua mito kule. Bwana Yesu apewe sifa. So in desolate heights, God will produce rivers. Let's go to the next one.
I will make springs of water flow through the valleys.
Yes, within the valleys. Valleys ni the lowest person, the lowest point kule chini. Mahali kuna valley, valley inakuanga kuko na ukuta pande hii, kuko na ukuta pande hii. Biblia inatuambia yule mtu ako chini sana siku ya leo. Amen. Mungu anaenda kuchipua what we call fountain. Fountain, there are big rivers in our world ambazo zimetoka kutoka fountain. Fountain hutoka ikiwa haina fujo, inaendaka tu pole pole, na sana sana inatumikanga kuentertain watu. So the Lord is telling us this day, those who are so low, and you know when you are in a valley, Biblia inatuambia kuwa those who are in a valley, you are hidden by those valleys. Kwa hivyo huwezi onekana, you are low in your life. Una feel this is the lowest point you can ever be in your life. The Bible is telling us that when you are that low, in that lowness, in that low land, Mungu anaenda kuchipua fountains. Fountains are also sources of water. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisaidie kukumbusha mwenzako, the season of dryness is over. Bwana Yesu apewe sifa. So in that low valley, Mungu anatuambia kuwa atachipua the fountain. Fountain sana sana mkienda kwa hizi hoteli kubwa unakutanga maji ina flow on its own. That's something that ina attract the eyes of people. Kwa hivyo that tells you that as from now, hata mahali watu hawakuwa wanakupenda, watakuwa wanakupenda katika jina la Yesu. Mahali ulikuwa rejected, you will be like a source of attraction. Wanakuangalia, wanaona Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
The next source of water.
I will change the desert into a lake filled with water.
Yes, some other versions zinasemanga, yes, thank you so much. Verse 18, tuko verse 18. Aha. I'll turn the desert into the pool of water. Some other versions zinaongeaga kuhusu the wilderness. Unajua, when you are in the wilderness, katika jangwa hakuna utulivu. Katika jangwa unaweza zunguka the whole day na ukose kitu ya kukula. But the Bible is telling us those who are in the wilderness, God will make a pool. So wenye ako kwa jangwa, unazunguka sana, unafanya kazi ngumu na hupati kitu. Kwa jangwa unaweza travel, unaweza tembea for a very long distance bila ya kupata hata green something to eat ama any green vegetation. Lakini Biblia inatuambia siku ya leo, and I want us to own this scripture ya kwamba those who are in the wilderness, uko kwa kajangwa fulani, uko kwa ukosefu fulani, umekosa kazi ha? Na kwa jangwa kuna kuanga na hata mahatari mingi, umezungukwa na mahatari. The Bible is telling us the Lord is going to bring a pool of water. Amen. May God give you a pool of water. Maji ambayo imetulia. Unajua, when you are talking about a pool, you can also think about a swimming pool. Swimming pool ni maji ambayo imetulia. Na ndio uamini Mungu anakujua. Hata ikiwa uko kwa wilderness, Mungu anasema ataleta rest. Can I get a good amen? God is telling us those who are in the wilderness, ambao wako kwa jangwa, Mungu anaenda kuchipua visima. Another source of water. And the dry land, God will bring springs of water. That means, unajua kuna shamba linaweza kuwa ni liko na rotuba ambayo inahitajika. Yani is a fertile land, ni shamba ambalo ni nono. Lina rotuba ama ni nono? Mugunda munoru. Amen. Munanisaidia tunamaliza hii mambo haraka. Mugunda munoru. You can't be that fertile land, but you are not productive because there is no water. The Bible is telling us today that where there is a dry land, that dry land, God is bringing springs of water. Amen. Those who feel that they are so down, labda mtu alisoma na hana kazi. Uko na uwezo wa kufanya kazi na hupati kazi. That is a land that is fertile, but it does not have water. And that's why I said your season of breakthrough has come. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. And the Bible is also telling us that unajua when you're talking about of a dry land, unaweza kuwa hata uko na so many ideas na huna capital. Ile mawazo iko hapa lakini huna capital ya kufanya biashara. The Lord is telling us you are like a dry land without water, but Lord will provide water. Bwana Yesu apewe sifa. Lord will provide water. Bwana Yesu apewe sifa. So for those four sources of water, nataka ujiangalie mahali huko. Remember, God started by telling us hatazuiliwa tena. Amekuwa kwa muda mrefu amenyamaza, lakini anatuambia hatanyamaza tena. Bwana Yesu apewe sifa. For those who have been experiencing dryness in their lives, the Lord is telling us ya kwamba atachipua visima. How many are ready for the wells of God? How many are ready for the rivers? How many are ready for the pools? May you receive them in abundance in Jesus' name. Mahali ulikuwa umekaukiwa, nataka tukasirike mbele zake Bwana. Tukubali Mungu atubebee mizigo, tukubali Mungu aingilie mashamba yetu, tukubali Mungu aingilie eneo zetu zote. And I know we shall be blessed in Jesus' name. Bwana Yesu apewe sifa. Are you ready for prayers? Siendelei kupita hapo, siendi sana. I told you, I had promised you. Sitakaa sana. I want us to make a prayer before Lord. Tumwambie Mungu, Jehova, mimi jangwa yangu ni hii. Naomba Baba unduthurire githima, uchipue kisima, niweze kuwa hata mimi sitakaukiwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. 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 Are you ready for prayers? I want us to pray. I want you to dedicate everything, every burden that you have unto the Lord. I want you to dedicate anything that has been overloading you. Kile ambacho kimekuwa kikikuweka chini. Everything that has been overweighing you. Nataka tuiweke mbele zake Bwana, tumwambie Mungu, hii ni jangwa yangu, naomba unishughulikie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. As I wind up, I give you a story. There was a woman, kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ameendea mizigo mahali na alikuwa na walk for a very long distance. Tuseme alikuwa anatoka kutoka Tuseme town ya Nairobi kwa mfano, town ya Nairobi afike place kama Kiambu. Na alikuwa na chondo, ile chondo ya wamama. Alikuwa amejaza mizigo hapo. Mizigo ilikuwa inaonekana ni mizigo mizito. Watu wa matatu, kondakta mmoja akampita laudi ya kwanza, akaona mtu mwanamke ameng'ang'ana na chodo yake, amebeba chodo ilikuwa inaonekana iko na mizigo mizito sana. Akapita laudi ya kwanza, tuseme kwa mfano akafika Kiambu. Akafika Kiambu akarudi. Tuseme mara ya kwanza alikuwa amepita huyo mama pale Muthaiga akiwa na chodo chake. Akafika Kiambu akarudi. Akirudi kutoka town akakuta yule mama tuseme ako pale CID bado ako na chodo yake. Akashindwa, huyu mama kwani anaenda wapi? Akafika akaenda. Akirudi sasa akateremuka tena kutoka Kiambu. Unajua matatu zinaendaga zikirudi. So akirudi tena tuseme kwa mfano akitoka Nairobi trip ya tatu, akifika mahali kama karibu na bypass, hapa bypass, akaona yule mama akashindwa, hey, huyu mama ni kwa nini amebeba hiyo chodo? Ni kwa nini huyu mama kwa nini anatembea hivi? And because I have got the ability, wacha nimsaidie. Akauliza mama, ni kwa nini unabeba hii mizigo yote? Mama akamwambia mimi sina fare na hii mizigo nafaa nipeleke place kama Kiambu na nimechoka sana jiani na siwezi kosa kufikisha hii mizigo. Kondakta akamwambia, akaona juu hata hawako busy sana, si wampatie lift wafike nayo na yeye Kiambu. If you are together, say amen. Na sisi tunaweza malizia hii story siku nyingine because of our time. Bwana asifiwe. It's because of time. Amen. Hiyo time nyingine I'll start there. Hallelujah. Ama to continue. Mnataka tumalize story? Na mnapenda stories, eh? So wakati alikutana na huyu mama akamwambia, nataka nikusaidie nikubebee hizi mizigo. Mama akamwambia mimi sina shida, ukinibeba mimi hata nitafurahia sana. Kondakta akamwambia lete nikusaidie chodo tuweke kwa boot. Mama akamwambia hapana, hii chodo yangu siwezi nikaweka. Akaambiwa mama, ikiwa hutaweka kwa boot basi ingia. Akaingia na chodo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kile sijakwambia ni ya kwamba wakati aliingia kwa matatu kama hizi Nissan tunakuanga nazo, aliingia tu amebeba chodo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambiwa na watu, mama umefika kwa gari, si sasa uweke mzigo chini tuweze kuendelea. Akamwambia hapana, mimi siwezi ashiria hii mizigo. Hii mizigo yangu ni ya dhamana kubwa sana na siwezi nikaashiria. Bwana Yesu apewe sifa. Hai, watu kama ungekuwa kwa hiyo matatu, hebu ambia mwenzako ungemwangalia namna gani huyo mama. Ni vizuri tunajadiliana. Unajua nataka tupige picha zikitoka. Tunapiga picha na tunatoa hapo hapo. Amen. Wewe ungesema aje kwa huyo mama? Kwa hivyo watu wakaanza kunungunika, wakashindwa. Kondakta hata akienda kupitisha watu, mama amebeba chodo chake. Anaambiwa we songa mama, tupitishe watu. Anasema, anasonga akigoga watu na chodo, akipiduka pande hii anawekelea hawa wengine. Mahali wakati walifika tu hapa, heta wote hapa Paradise Lost. Kondakta akasimamisha gari, akamwambia huyo mama, shuka, hatuwezi tukaendelea na wewe na hii safari ukiwa hautaweka hii chodo chini. Kondakta akamweka hapo, akabaki na mizigo yake hapo. Hadithi yangu imeishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikufunze aje siku ya leo. Kama uko kwa Mungu na umekubali Mungu akubebee mizigo, kubali kuweka mizigo yako chini. Kama uko kwa Mungu, umekuja kwa ibada na ulikuwa umekuja umebeba mizigo, ukifika hapa kwenye haya madhabahu, tukubali mizigo yako ibaki hapa, magonjwa yako yabaki hapa, madeni yako yabaki hapa, kudhihakiwa kwako kubaki hapa, maana unayemwamini amekubali kukubebea mzigo. Na anatuambia kama vile mwanamke mjamzito hawezi akazuiliwa, hata yeye siku ya leo hawezi akazuiliwa. The Bible is telling us that he has been quiet for quite some time, but now, somebody say, but now. Hallelujah.
Kama uko na mizigo hiyo ya familia, hiyo ya ndoa yako, siku ya leo nataka tumwachie Mungu. Tukimwachia Mungu atawale, lakini hauwezi ukakuja kwa Mungu na umebeba mizigo mizito. Si mtu mmoja aseme nimekataa. I think you can say it loud. Sema nimekataa. Nibaki na mizigo na kuna mtu ananibebea. Hiyo mambo yote ambayo yanakusumbua, hiyo mambo umekuwa ukibeba kwa safari refu, Mungu ako ready kukushughulikia. Hiyo mambo yote unaona inafanya moyo wako iname, hiyo ndio tunaita mizigo siku ya leo. The Lord is able and willing to help you to carry those burdens. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Mungu anaye amusha mpaka huyu amelala, mwambie apeane mizigo. Huyu amelala, mwambie tunapeana mizigo sasa. Tunamwachia Yesu atawale. Mama sararara mama shanara mama. Nataka utangaze katika jina la Yesu that your season of dryness is over. Wakati wako wa kukaukiwa, nataka tutangaze ati huo wakati umefika mwisho. Ile mambo ambayo ilikuwa inakuweka chini, ile mambo ulikuwa unasikia imefanya moyo wako iname, nataka tutangaze katika jina la Yesu, hautabeba hiyo mizigo tena. In the name of Jesus. The Bible is telling us Mungu hatazuiliwa tena. Ametuambia ama na anajua ya kwamba amekuwa amenyamaza kwa muda mrefu, lakini ametuambia as from now, na now ni sasa hivi, inaanza sasa sasa. As from now, kwa wakati huu kuanzia leo na kuendelea, anatuambia hatazuiliwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Are you ready for prayer? I want us to get into 3 or 4 minutes prayer, marathon prayer. Uombe kulingana na vile umesikia neno, umwambie Mungu, hii mizigo nibebee Bwana, hii mizigo nibebee, hii mizigo nibebee Jehova, hii madeni nibebee Jehova, hii sijui mtoto wangu atarudi aje shule, lakini Baba naomba hii mizigo ushukue. Na ukipeana mizigo unaiashiria kwa mwenye kubeba, mwenye amejitolea akubebee hiyo mizigo. Are you ready for prayers? Even without a worship, get into prayer. Ingia tu mbele zake Bwana, mwambie akubebee hiyo mizigo katika jina la Yesu. Mwambie hauna nguvu ya kuendelea na hiyo mizigo tena. Mwambie Jehova akubebee katika jina la Yesu. Rekazarama shantaramaganda ribo zekeri masaya rababoziata rima senteri ya ramayanda rakitebo zekeri ya mayanda. Lord, rima setevia ramayanda, carry the burdens for us, Lord. You have told us that the season of dryness is over. That's what we claim. We claim that word into our lives. We claim the manifestation of that word into our lives. In the mighty name of Jesus. Shekerebabozekaya, Rinanamaseketere mayanda, Rinakozereba santeria. The season of breakthrough is here with us. The season of dryness. Hatutakaukiwa tena. Hatutakaukiwa tena. Hatutakaukiwa tena. In the mighty name of Jesus Christ. Shakalabaganda. Mama, mama, mama. Rebo serebo saraya rabababo. Zekataya tarama zetere yaraba. Naliita jina lako nami niwe salama. Naliita jina lako nami niwe salama.